Tunafanya hii tafakari au katekesi ya Kwaresma. Ni vizuri tukajiuliza Kwaresma ni nini? Kwaresma ni kipindi katika liturujia ya Kanisa Katoliki katika mlolongo ule wa mwaka wa kiliturujia wa kanisa. Tunajua kwamba tuna kipindi cha Noeli, tuna kipindi cha Majilio, kipindi cha Noeli, alafu tunaanza kipindi cha Kwaresma, then kipindi cha Pasaka, alafu tunakuwa na kipindi cha kawaida cha mwaka. Kumbe basi kwa kipindi cha Kwaresma Wakristo wanashiriki katika safari ya kiroho, safari ambayo watangulizi wetu, taifa teule la wana wa Israeli, walifanya safari yao. Ndio maana tunakuwa na kipindi cha Kwaresma ambayo ni siku 40 ambayo tunaishi na tunatafakari kuhusu swala zima la kutambua kwamba sisi ni nani mbele ya Mwenyezi Mungu na tuna uhusiano gani mbele ya Mwenyezi Mungu, na zaidi kabisa katika kuenzi maisha ya utakatifu na maisha ya utakaso, maisha ya toba, ili kushiriki na kuona ni kwa namna gani Bwana wetu Yesu Kristo aliingia katika mateso. Yeye aliye mwana wa Mungu alikubali kuwa mwanadamu na hatimaye akatoa maisha yake kwa ajili ya wokovu wetu. Kumbe kwa kipindi cha Kwaresma tunakumbuka mateso ya Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyetoa maisha yake kwa ajili ya ukombozi wetu kama nilivyosema, na tunajua kwamba kuna mafumbo ya ukombozi wetu: kifo, mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho wanadamu au Wakristo tunajua kwamba hali yetu ya kibinadamu ni hali ya udhaifu, na kwa sababu ni hali ya udhaifu, na sisi pia tunashirikishwa na Kristo katika ubatizo wake kutambua na kuenzi nini maana ya mateso, nini maana ya kifo na nini maana ya ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa sababu kwa ubatizo sisi tumeshirikishwa katika mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kama tunavyosema, ubatizo ni kuingizwa katika maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo na kushirikishwa mateso yake, kifo chake na ufufuko wake. Hivyo basi kipindi cha Kwaresma ni kipindi ambacho tunaitwa kufanya toba. Ni kipindi cha kufanya toba, ni kipindi cha kujirudi, ni kipindi cha kuingia katika undani wa nafsi zetu, ni kipindi cha kumwendea Mwenyezi Mungu kwa ukaribu zaidi, hasa kwa kutambua kwamba sisi ni wadhambi, sisi ni wadhaifu, na zaidi kabisa tunahitaji upendo wa Mwenyezi Mungu na tunahitaji huruma na msamaha wa Mungu. Kumbe kwa kipindi cha Kwaresma Wakristo tunaalikwa kusimama imara na kurejea katika fumbo la mateso, kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kutambua kwamba kwa ubatizo wake tumeshirikishwa katika hilo. Basi ni kipindi cha toba, ni kipindi cha kumwomba Mungu msamaha na kudumu katika kuitangaza Injili kama tunavyosoma katika Injili ya Marko sura ya kwanza mstari wa 15. Tubuni na kuiamini Injili. Tubuni na kuiamini Injili, kwa maana ya kwamba tambueni kwamba huyu Mungu aliyemuumba mwanadamu na akamtegemeza kwa namna mbalimbali katika historia, na hatimaye mwisho ulipofika akaona vema mwanadamu asiendelee kupotea, bali akamtoa mwanawe wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyefanyika mwanadamu na akaishi kama mwanadamu, lakini akapitia mateso, kifo na ufufuko wake. Kumbe tunapoambiwa tubuni na kuiamini Injili, tunatumwa katika kuendeleza kazi ya ukombozi wetu, kazi ya kumthibitisha Kristo kuwa ni mwana wa Mungu aliyekuja ulimwenguni kwa ajili ya kutusaidia sisi. Kumbe basi tunaanza safari ya siku 40 ambayo inajengwa katika misingi ya kufunga, misingi ya kusali, Misingi ya kusaidia wengine, ili basi tunapofunga tunajua kwamba tunafunga kwa lengo la kuwasaidia wale wenye uhitaji, kadhalika na sisi kujifanyia toba. Kama tunavyosema, kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha toba, ni kipindi cha kuingia na kutambua kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo apitie mateso, kifo na ufufuko ambayo inahitimishwa siku ya Pasaka. Lakini kila siku sisi tunakuwa na Kwaresma, kwa sababu kama binadamu tunapitia changamoto nyingi za hapa na pale katika maisha yetu. Kumbe tunachotakiwa kutambua tunapopitia changamoto hizo ni kusema kama taifa la wana wa Israeli walisafiri siku 40, miaka 40, na Bwana wetu Yesu Kristo alifunga siku 40 usiku na mchana, na sisi tunaitwa na tunaalikwa kushiriki katika tendo hilo la toba ili kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, kuwa karibu zaidi na Bwana wetu Yesu Kristo, yeye anayetufundisha kwa njia ya Injili ambayo ni maisha yake, mafundisho yake, mateso yake, kifo chake na ufufuko wake. Kumbe kipindi cha Kwaresma kinaanza na Jumatano ya Majivu. Sasa kwa nini tuanze kipindi hiki kwa ishara hii ya majivu? Tunaanza na ishara hii ya majivu kwa sababu majivu yanatufanya sisi kutambua kwamba sisi si watu wa kudumu, sisi ni wasafiri, sisi ni ardhi na katika ardhi tutarudi. Hivyo basi tunakumbushwa, utasikia padri au yeyote yule atakayekupaka majivu atasema wewe ni mavumbi na mavumbini utarudi, au atakwambia tubuni au tubu na kuiamini Injili. Ni hayo maneno ambayo tutayasikia siku ya Jumatano ya Majivu ili kutukumbusha sisi kwamba sisi hatuna muda wa kudumu hapa duniani, kwa sababu kwamba ni wapita njia, na kumbe hatuna budi kuwa na ile ari ya kukubali toba. Kwa hiyo majivu yanatufundisha au yanatukumbusha tendo la toba na tendo la kutambua kwamba sisi sio watu wa kudumu, sisi hatuishi milele katika ulimwengu huu au katika dunia hii, bali maisha yetu yako huko mbinguni aliko Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliyepitia mateso, kifo na ufufuko. Sasa katika Agano la Kale na katika mafundisho ya maandiko matakatifu tunaambiwa kwamba majivu yalitumika ili kutusaidia kuelewa kwamba sote tutakufa siku moja, na kama tutakufa siku moja, tunatakiwa tufanye nini? Tunatakiwa tuwe watu wa kutubu, watu wa kuiamini Injili na watu wa kuitangaza Injili. Hivyo tunapoanza hii safari ya siku 40 mpaka kuelekea Pasaka, yani ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunaanza na tendo hilo takatifu, tendo ambalo tunakumbushwa sisi ambao mara kwa mara tunajisahau kwamba sisi sio wa dunia hii, sisi ni watu wa kupita na tunahitaji upendo wa Mungu, msamaha wa Mungu na huruma ya Mungu, na huruma hiyo ya Mungu tunaipata kwa njia ya kufunga, kwa njia ya kusali na kwa njia ya kuwasaidia wengine. Kumbe kama kipindi cha Kwaresma kinaanza na Jumatano ya Majivu, kumbe hitimisho lake linakuwa siku kuu, yaani Juma Kuu, ambayo tunamaliza na Pasaka. Pasaka tunapomaliza, tunamaliza kipindi cha Kwaresma, ndio tunaingia. Kumbe kipindi cha Kwaresma kimegawanyika katika makundi yafuatayo. Tunaanza na Jumatano ya Majivu, alafu tunaanza wiki ya kwanza ya Kwaresma, wiki ya pili ya Kwaresma, wiki ya tatu ya Kwaresma, wiki ya nne ya Kwaresma, wiki ya tano ya Kwaresma, alafu tunaingia Juma Kuu, yaani wiki kuu ambayo tunaanza na Juma Jumapili ya Matawi, ambayo tukishamaliza Jumatano ya Matawi tunaingia kwenye ile Jumaa Kuu, kwa maana ya Jumatatu Kuu, Jumanne Kuu, Jumatano Kuu, alafu tunaingia zile tatu kuu kwa maana ya Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi, pale Bwana wetu Yesu Kristo anapowekwa kaburini tukingoja afufuke siku ya Pasaka. Sasa kwa sababu ni kipindi cha maandalizi, ni kipindi cha toba, ni kipindi cha kujirudi, ni kipindi cha kutambua nafasi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu, sisi ambao mara kwa mara huwa tunajisahau, tunaaswa kwa kipindi hiki kama Wakristo kweli wanaotambua imani yao, wanaotambua mafundisho ya Bwana wetu Yesu Kristo, yeye aliye mwana wa Mungu na yeye aliyekubali kutoa maisha yake kwa ajili yetu. Basi ndugu zangu, na sisi tujirudi, tufanye matendo hayo matakatifu kwa kipindi hiki cha mfungo wa Kwaresma. Tuwe watu wa kusali, tuwe watu wa kuwasaidia wengine, tuwe watu wa kufunga na kutubu na kuiamini Injili. Nikutakie Kwaresma njema ambayo tutaanza nayo siku ya Jumatano ya Majivu, ili maandiko matakatifu yatimie na hatimaye sisi tulioko safarini kama taifa la Mungu na kama walivyofanya wana wa Israeli katika agano ambalo Mwenyezi Mungu alilifanya na akawatoa katika utumwa wa Misri na akawapeleka katika nchi ya ahadi. Kumbe basi mimi na wewe kwa tendo hili takatifu katika liturujia ya kanisa tutolewe katika utumwa wa dhambi na tuamini na tuwe tayari kuwe watu wa kutubu. Kumbe basi kwa kipindi hiki hatuna budi kuwa marafiki wa sakramenti ya upatanisho, maana sakramenti ya upatanisho ndio sakramenti ambayo Mungu ametupatia kupitia mwanawe Bwana wetu Yesu Kristo, kwamba sisi tunahitaji huruma ya Mungu na tunahitaji upendo wa Mungu, na kwamba sakramenti hii ni sakramenti ambayo inatupatanisha sisi na Mungu na ni sakramenti ambayo inatupatanisha sisi na binadamu wengine. Basi ndugu zangu wapendwa na wasikilizaji wa Radio Mwangaza FM, tujiweke tayari na kuanza kipindi hiki kitakatifu katika liturujia ya kanisa kwa maandalizi ya kina, na tuweze kusafiri na kusafisha mienendo yetu, tuwe watu wa kutubu, watu wa kutambua nafasi ya toba. Najua kuna Wakristo wengi ambao hawatambui nafasi ya sakramenti ya kitubio katika kanisa Katoliki. Nafasi ya sakramenti ya kitubio ni nafasi ambayo inatusaidia sisi kuponywa, kwa sababu sakramenti ya kitubio ni sakramenti inayotupa uponyaji. Basi tuipende na tushiriki sakramenti hii tukijua sisi ni wadhambi, hakuna aliye mkamilifu na tunahitaji huruma na msamaha wa Mwenyezi Mungu. Na tufanye hayo tukijua kwamba tunaishi au tunajitahidi katika safari ya kusali, safari ya kufunga na safari ya kuwasaidia wale wenye uhitaji. Nikutakie Kwaresma njema na mfufuko mwema wa Bwana wetu Yesu Kristo. Mwisho wa kipindi hiki cha Kwaresma ambayo tunaianza, tutubu na kuiamini Injili. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi ni Padre Pascal Dionisi, paroko msaidizi parokia ya Kiwanja cha Ndege, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tumsifu Yesu Kristo.